Kwa majina naitwa Festo Kiswaga. Usiku wa leo nimeamua kufanya ziara ya usiku katika kukagua wilaya yangu, maana wilaya ya Monduli ni mapito na sehemu ambayo watalii wengi sana wanapita kwa kila siku. Nikaona leo nifanye ziara ya kushitukiza katika maeneo ambayo watalii wanapita, lakini pia niangalie huduma zinazotolewa. Kikubwa nihakikishe kwamba tunaendana na kasi ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paulo Christian Makonda. Maelekezo yake ni kuhakikisha kwamba kila mkuu wa wilaya ahakikishe kwamba wilaya yake iko salama, lakini kuhakikisha kwamba watalii ambao ndio tegemeo letu kubwa kwa kipato cha taifa hili wanaongezeka. Na mimi naomba niwahakikishie usiku wa leo nimejihakikishia kwamba eneo hili la Meserani ambalo ni duka bovu, ambapo ndio senta kubwa ambayo inakuwa kwa kasi. Nimewasiliana na TANROADS usiku huu na amenihakikishia kwamba atafunga taa 10 katika senta hii katika kuhakikisha kwamba akina mama ambao mliwaona wakati ule wakiwa wanauza bidhaa zao wauze bidhaa wakiwa na mwanga. Lakini mkoa wetu wa Arusha kwa ujumla ni mkoa wa kitalii. Monduli nataka niwe wa kwanza katika kuongeza vitanda ya kuhakikisha kwamba watalii wanakuwepo hapa. Naomba niwahakikishie mpaka sasa nimeshafungua tayari wawekezaji 4 ambao watawekeza vitanda karibia 300 katika wilaya ya Monduli, na ndio wilaya ya kwanza kwa kutii maagizo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Makonda ambaye aliyatoa wakati anafika katika mkoa huu. Kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba tumhakikishie mkoa wa Arusha, lakini wilaya ya Monduli tutafanya kwa kadri ambavyo ya maelekezo yake. Swala la kwanza, swala la usalama. La pili, kuandaa mazingira mazuri ya watu wetu kufaidi matunda na kupata faida kidogo kutoka kwenye utalii, kutokana na watalii wengi kupita kwenye wilaya hii. Lakini pia kwa sababu tuna mapori mengi, kuwekeza, kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa mkubwa kwa upande wa hoteli za kitalii. Lakini la lingine ni kutoa huduma kama hivi. Hapa tuko kwenye kituo cha mafuta cha Hasi ambacho ni masaa 24. Na kina mama, nilipoongea na wananchi usiku huu, wamesema kabisa na wenyewe watafuata maono ya mkuu wao wa mkoa Mheshimiwa Makonda katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi masaa 24. Akina mama wa Arusha na Monduli ni watafutaji, na sisi kama wakuu wa wilaya, sisi kama viongozi ambao tumeletwa hapa, tutahakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ili akina mama hawa waweze kujiletea maendeleo na wawe matajiri. Akina baba nao bila kukosa kwa ajili ya mifugo na kilimo, wote hao tutahakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri ili kusudi waweze maendeleo yaweze kupatikana. Lakini la mwisho ni kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa tarehe 27 tutahakikisha kwamba wananchi wanajitokeza kupiga kura. Mkurugenzi mtendaji Mheshimiwa ndugu yangu Happiness Liza anaendelea kuandaa katika kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakwenda vizuri. Lakini kikubwa mikopo ambayo ni karibu ya milioni 600 ambayo kwa kweli ameitenga mkurugenzi huyu katika kuhakikisha kwamba anakopesha wananchi wake wote wa Monduli. Wananchi mchangamkie fursa, akina mama, vikundi mbalimbali vya kifugaji na kikulima, lakini pia upande wa walemavu. Mimi naomba niwashukuru tena, na ziara hizi za usiku zitakuwa zinafanyika mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba tunawafundisha wananchi wetu ni namna ipi wanaweza wakatafuta hela. Ukitafuta hela mchana peke yake huwezi kuwa tajiri. Lazima ufanye usiku na mchana ili kusudi pesa za usiku zipate na zile pesa za mchana uweze kuzipata. Monduli hoye!